Ni mara ya tatu Sabaya na wenzake wanne Sylvester Nyegu, John Odemba, Nathan Msuya na Antero Asei wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Moshi mkoani Kilimanjaro tangu shtaka lao la uhujumu uchumi lenye mashtaka 7 lilipotajwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Juni 1 ya mwaka huu. Kesi hiyo namba 2 ya mwaka 2022 ya uhujumu uchumi imetajwa tena mahakamani hapo mbele ya hakimu mkazi mfawizi Salome Mshasha. Awali mwendesha mashtaka upande wa Jamhuri Verediana Mlenzi akiongoza jopo la mawakili wanne ameiambia mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, lakini pia hati ya kuruhusu mahakama hiyo ianze kusikiliza kesi hiyo inasubiriwa kutoka kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP. Hata hivyo, upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Helen Mahuna umeiomba mahakama hiyo uweze kuharakisha upelelezi wa kesi hiyo, kwani kwa mara ya kwanza upande wa jamhuri uliambia mahakama hiyo kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika. Aidha, upande wa utetezi umeendelea kuiomba mahakama hiyo kuwa iamuru upande wa jamhuri uharakishe upelelezi wa mashtaka kutokana kwamba wateja wao ambao ni Sabaya na wenzake walifikishwa mahakamani hapo kinyume na kifungu namba 26 cha sheria iliyofanyiwa marekebisho yake tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka 2022. Baada ya kusikiliza pande zote mbili, hakimu Mshasha alikubaliana na hoja za upande wa utetezi na kuamuru upelelezi wa kesi hiyo ufanyike ndani ya siku 14. Ndani ya mahakama hiyo, Sabaya ambaye ni mshtakiwa namba 1 katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi alinyosha mkono na kuiomba mahakama hiyo upande wa mashtaka iharakishe upelelezi kutokana kwamba wanaendelea kubaki mahabusu huku yeye akikabiliwa na maradhi ya uvimbe. Sabaya na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 7 likiwemo kosa la kuongoza genge la uhalifu na kujipatia kiasi cha shilingi milioni 30 kinyume cha sheria kutoka kwa mfanyabiashara Elibariki Swai, ikiwa ni ushawishi wa kuzuia uchunguzi wa taarifa za ukwepaji wa kodi. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 4 ya mwaka huu ambapo kesi hiyo italetwa tena kwa kutajwa mahakamani hapo na washtakiwa wote kwa pamoja wamerudishwa rumande. Zefania Renatus, Star TV.